Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited. Kwa majina nikutambue kama nani?
Naitwa Sara Samson Chibago, shabiki wa Yanga kindakindaki.
Sara, mchezo wa raundi ya kwanza mlitoa draw na Azam 2-2 ukiwa nyumbani, wewe ukiwa ugenini. Ukiwa nyumbani, Azam akiwa ugenini. Leo Azam yuko nyumbani, wewe uko ugenini. Wategemea kuona mechi aina gani?
Mara nyingi kwangu mimi, kwa mtazamo wangu, naona kwanza dabi siku hizi ni Yanga na Azam. Hao wengine tunafanya tunavyotaka tu muda wote, tunajipigia tunavyotaka. Kwa hiyo nategemea kuona mchezo mzuri. Hatuna wasiwasi na tunamuomba Mungu dakika 90 tutoke na pointi 3 muhimu.
Leo utabiri wako ni nani anaenda kuwafurahisha wanajangwani?
Kama kawaida Mayele.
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 Wai mmekuwa na imani sana na Mayele. Tukipiga story na mashabiki wengi leo nataka Mayele ashinde.
Mayele ni striker mzuri, akipata nafasi anafunga. Na nina imani atafunga.
Okay. Kikosi leo unafuatilia vizuri kikosi cha Yanga?
Nakifuatilia vizuri.
Hebu nipangie kikosi cha Yanga leo.
Kwa mimi ingekuwa ni mimi sasa. Namba 9 anakaa kama kawaida Mayele, atakaa Dickson Job, atakaa Kibwana
Safu ya ulinzi.
Ya ulinzi hiyo, halafu viungo kama kawaida. Kwa leo nani na Afei ndo kesha tuvuruga hivyo, nadhani hata kuwepo. Yani nasikia mpaka kutetemeka. Aziz Ki kama kawaida lazima atengeneze mambo, anampikia Mayele, anapata kama kawaida. Natamani kumuona Morocco akicheza, natamani kumuona, niliona performance ya nani huyu Shua Boy, naye anakuja anatoka, lakini naamini hata leo pia atapangwa na atakuwa vizuri. Mambo yataenda vizuri.
Leo goli ngapi? Maana umeniambia tu Mayele.
Mbili zitawatosha.
Mbili zitawatosha.
Inshallah mbili zitawatosha.
Ongea na mashabiki wa Yanga ambao wako nyumbani sasa hivi.
Wasife moyo, Yanga yetu ni nzuri na mambo ni mazuri na tunamuomba Mungu tupate point 3 muhimu tuendelee kukaa kileleni.
Na mashabiki wa Simba wanaambia nini?
Watachagua wao, washabikie Azam waende nafasi yao, au waishabikie Yanga wabaki nafasi ya pili.
Washabikie Azam au washabikie Yanga wawe nafasi ya pili?
Wao wenyewe wachague. Wakishabikia Azam itabidi waende nafasi ya tatu. Wakishabikia Yanga watakaa nafasi ya pili. Kwa hiyo chaguo liko kwao.
Sasa asante sana kwa maoni yako.
Asante, asante.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited. Ulinzi wako ni jukumu letu.